Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles, your favorite girl, the baddest on AK47, and this is Rick Media. Unaweza kutucheck kupitia Instagram ni Rick Media TZ, lakini pia subscribe kupitia YouTube channel yetu ni Rick Media. Na leo tuko Mbezi Beach ambapo tawi jipya la Mack Juice linafunguliwa siku ya leo, na pia kuna kampeni ambayo inaendelea leo, ndo wanafanya ile kampeni ya Mack Juice for Mama, na niko na Mack Juice mwenyewe hapa. Bana bro, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Fresh.
Kwa nini imekuwa Mbezi Beach na sio sehemu nyingine?
Ni hatua. Mbezi Beach itaenda sehemu nyingine. Tunaangalia sehemu ambayo tunaweza tukafanya pia sisi biashara. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi Mbezi Beach ndio sehemu kama inalipa hivi.
No, ndio tumepata eneo kwa urahisi, lakini pia of course panalipa.
Mack Juice for Mama, kwa watu ambao labda wanakuwa hawafahamu, watu ambao hawako sana kwenye social medias, Mack Juice ni nini? Labda uweze kuwaelezea watu kwa ufupi na ipo kwa ajili gani?
Kwanza kabisa Mack Juice ni tunajihusisha na uuzaji wa fresh juice. Lakini pia kampeni ya Mack Juice for Mama ilianza rasmi 2017 baada ya sisi kutimiza mwaka mmoja wa biashara. Tukasema tushukuru kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa kuwakumbusha wafanyabiashara au wajasiriamali wenzetu wadogo kwamba unapopata wakumbuke na wenzako. So Mack Juice for Mama imeanza 2017. Tulitimiza mwaka mmoja, tukajikusanya, tukatafuta, tukatengeneza siku kama hii, tukaalika baadhi ya macelebrity wakaja wakahudumia watu wao, wateja wetu, na kilichopatikana chote tunaenda kukabidhi katika hospitali ya Mwananyamala chini ya mkuu wa wilaya enzi hizo alikuwa Ally Hapi. So this time tunaifanya kwa ukubwa tangu 2017 mpaka 2019. Tunachoamini ni kwamba tumekuwa. Kwa hiyo tunaifanya kwa ukubwa zaidi kwamba tunaenda kufanya katika wilaya zote za Dar es Salaam. Yeah.
Kwa nini sasa imekuwa ni Dar tu peke yake, labda wakati tunaona kwamba matatizo ya kina mama yako sehemu nyingi, labda mikoani na vitu kama hivyo? Plan za Mack Juice labda kwa watu wa mikoani, labda Morogoro let's say pale na sehemu zingine za karibu, iko vipi?
Mikoani tunaenda kama nilivyosema, tumeanza na Mwananyamala. This time tumeenda katika wilaya zote za Dar es Salaam. Baada ya kumaliza wilaya za Dar es Salaam, ina maana Mack Juice for Mama nyingine itatoka itaenda mkoani. Lengo ni kuzunguka nchi nzima tuweze kuwasaidia wakina mama.
Na kwa nini celebrities, na bond yako na celebrities iko vipi? Ni wewe kwamba uwaga unawaomba kwamba bwana naomba support au vitu kama hivyo, kwamba wao wenyewe wameona kwamba kitu ambacho nakifanya ni kizuri na wao wanatia support, au imekuwaje?
Kwanza kabisa ni watu ambao wameniunga mkono tangu mimi naanza biashara. Yaani ni washikaji ambao anaweza akafanya tangazo langu mimi sijui, ni kwamba anapenda anachokifanya kwa sababu tunaishi kwa kuheshimiana. Yaani tunaheshimiana sana. So ilivyokuja katika swala la Mack Juice for Mama, ukimwelezea mtu kama Barnaba au Jinako au Dogo Janja kwamba kuna issue naifanya ya mama, hawezi kukatalia kwa sababu yeye pia jamii inamwangalia. Kwa hiyo ni watu ambao wananisupport kiukweli kabisa. Kwa hiyo lazima niwatumie na siwezi kuacha kuwatumia kwa sababu tuko poa, tuna mahusiano mazuri.
Kuna vijana wengine ambao nao wamejitahidi kufanya biashara lakini unakuta hawafiki places kama wewe. Umeanza 2017 mpaka leo hii 2019 na unafanya poa sana. Kuwatumia pia wasanii ni kitu kizuri kwa sababu wana kusupport wewe, unaweza kufikia sehemu fulani. Wale wafanya biashara wadogo wadogo wanahisi labda unakuwa labda unawalipa wasanii ili waweze kukusupport wewe. Kwako wewe iko vipi? Ushawahi kutoa pesa ili msanii akusupport?
Kusema ukweli kabisa sijawahi kutoa hata shilingi 10 yangu. Mimi mwenyewe sometimes nakaa najifikiria kwa nini nasapotiwa hivi. Kwa hiyo nabaki namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni nidhamu. Ukimheshimu kila mtu, watu watakusupport. Sio ukianza kupata 2000 3000 unaanza kuvimba, watu watakupotezea. Usibadilike, fanya kazi yako kwa bidii, jiongeze, ishi na watu poa. Yeah, mimi sijawahi kutoa hata shilingi 10 kiukweli. Ni wananisupport tu kwa sababu naishi nao vizuri. Yeah.
Kitu cha mwisho cha kuambia watu ambao wateja wako wakubwa ambao wamekuwa wakikusupport toka 2017 mpaka leo hii ni kitu gani labda cha mwisho ambacho unaweza kuambia?
Cha kwanza kabisa kiukweli nawashukuru kwa sababu bila wao leo tusingekuwa na Mack Juice Mbezi Beach. Kwa hiyo wao wamekuwa wanatu support sana, lakini pia wamekuwa wakitushauri sana nini cha kufanya, nini tusifanye, tuboreshe nini. So nawashukuru sana, yani wamekuwa na love ya ukweli. Lakini pia kwa wajasiriamali wenzangu wadogo wadogo, tupambane. Pambana huku ukimwomba Mungu, lakini pia inabidi ukumbuke, inabidi ufanye kile kitu unachokipenda. Ukifanya kitu unachokipenda utakifanya kwa moyo mmoja. Yeah.
Basi shukrani sana bro kwa time yako. Asante sana.